Leonardo, najua umejipanga kwa ajili ya show. Umejipanga kweli?
Kuna show sio za kujipanga. Hasa hii ya kumpiga kijana Ndaro hii. Show laini kabisa. Nipo vizuri 24/7. Nipo vizuri na jokes kali sana. Nikimaliza Kiswahili namchapa na Kiingereza. Alafu nitakuja hamna kitu pale.
Hawezi Kiingereza ile.
Hamna kitu. Nakuja na gloves, akitaka na tupigane ngumi tutapigana pale pale. Tushindane na nguvu za kiume, mimi nitakuja na mtoto wangu, yeye hana.
Kwani mtoto Ndaro ana mtoto?
Anaga.
Una uhakika?
Ana. Mimi nitakuja na wanangu pale pap. Kwa hiyo tushindane kwa namna gani nyingine? Uchawi nitakuja na bibi.
Bana, nimeona clip watu wanakusifia sana. Nimeona hadi Idris aliandika ile kwamba anafurahi kuona sasa hivi kwenye uchekeshaji Roja kuna makomedian ambao pia wameenda shule, yani wana kitu.
Wana niliona.
Uliona ile tweet ya Idris eh? Kwako imekupa nguvu gani Ndaro?
Nguvu kubwa kwanza ni washukuru ambao wana ujue kuona kitu ni swala moja, lakini kusema kwamba kijana yupo vizuri ni swala lingine. Wa Tanzania tunakuvimba ile. Kwa hiyo waliona na shukuru sana. Wame appreciate na niwaahidi hii akili nitaitumia kuwachekesha zaidi.
Okay.
Komesha vijana kama kina Ndaro hawa, kuwanyosha ipasavyo.
Okay.
Wapotee kwenye uso wa comedy Tanzania.
Sawa. Ndaro alikuwa mwalimu, nimeona clip zinatembea. Ndaro alikuwa ni maana ni pia nikasoma.
Yeah. Ndio.
Sasa usimtue kwenye upande wa elimu sasa.
Unajua bwana, kwanza hiyo ni dharau kwenye tasnia ya elimu. Kwa sababu walimu wamefanya mambo makubwa sana Tanzania hii. Cheki Mwalimu Nyerere wa kwanza, rais wa kwanza nchi hii. Cheki Ummy Mwalimu, waziri. Unakuja kwa huyu Mwalimu Ndaro mchekeshaji. Kwa hiyo
Anapiga mpaka hesabu wewe.
tasnia ya ualimu kidogo imeingiliwa.
Hapa inaonekana alikuwa mwalimu wa math huyo. Alikuwa mwalimu wa math.
Anafundisha hesabu na kuzidisha hawezi.
Yaani anaodhihirisha kwamba siku ya mchakato lazima kupiga kimahesabu mahesabu.
Hawezi. Hawezi, yani hawezi mahesabu, hawezi yes, nani Kiingereza, afu na alikuwa mwalimu wa hesabu. Kwa hiyo kijana wangu ni mtu ambaye yani unamchapa vizuri. Kwanza anavaa makatani
Ehe, Ndaro yule kule, Ndaro amefika yule pale.
Ama kitu.
Oya Ndaro.
Unaletea wajinga wajinga.
Njoo mwanangu.
Mike.
Njoo, njoo, njoo.
Njoo kidogo, njoo kidogo.
Njoo. Oya Ndaro njoo.
Njoo Ndaro.
Njoo, njoo mamoja.
Kumbe sio Kiingereza hadi Kiswahili hajui.
Njoo tena umemwona eh?
Hamna kitu hapa.
Amefika. Amefika, amefika. Jamaa hataki hata kukuona, sio hata.
Au tunamnyosha.
Njoo, njoo, twende, njoo, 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 njoo hapa.
Wewe msalimie basi.
Atasalimiana nini?
Ndaro.
Sasa unamsalimia.
Mimi nasalimia Kiingereza nasalimianaga, atanielewa? Hawezi.
Oya msalimie, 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 msalimie.
Uona wakati gani kama tujasalimiana? Uona wakati gani kama tujasalimiana?
Wewe si ndio umefika sasa hivi kwa sababu tulikuwa tunafanya interview na Leonardo, wewe ulikuwa hujafika. Wewe umsalimie.
Asa kumsalimia mtu mpaka unifundishe ndugu yangu.
Njoo, njoo hapa, njoo hapa, njoo kwenye mwanga
Wewe unataka
Sasa msalimie.
hapa. Njoo Leonardo, Leonardo njoo hapa.
Anakuogopa eti?
kumsalimia mtu mpaka mnifundishe.
Yaani nyie semeni tu wenyewe, angalieni.
Sitaki.
Anaogopa kijana. Kijana.
Mpe tu mkono,
Mpe tu mkono.
Nyinyi mnaniletea nini?
wote si mmetoka chakachua.
Sasa sisi tumekuona unakuja jamaa hapa alikuwa anasema bana, tumeona zile batu zenu kwenye mitandao kwamba jamaa
Tulikuwa tunafanya naye interview.
Mimi si bato na mtu.
huyu
Si Leonardo watu wanashindana
Umeona shughuli hiyo?
hapa unaona
mitandaoni?
Umeona shughuli?
wanasema oh.
Si watu wanashindana mitandaoni?
Watu sasa ndio wanashindanisha na mind kinoma ni uwezi.
Kwa nini wa mind?
Sababu wanafanya ujinga, ni ujinga ule.
Kwa nini ujinga kivipi?
Kumbe na wewe hujui unachokiongea rafiki yangu.
Sasa ndio sema ujinga kivipi kwa sababu si bado tu hapo. Sio akina Diamond na Alikiba, sio watu wanashindana.
Basi sio ujinga, fresh wana.
Kwa hiyo sasa kuna nimeona Baba Levo aliposti amesema kupitia 7 Media ameandaa show ya tarehe ngapi ile? Tarehe 8 mwezi wa 6.
Tarehe 8.
Vipi? Leonardo akathibitisha hapa yeye yumo na anataka kugaragaza kabisa.
Sifanyi mimi show, sasa mimi niwaambie mimi nafanya show kwani? Mimi sijui, sina taarifa hiyo show. Umeona nimepost mimi kuhusu show yote.
Kwa maana unamkimbia Leonardo.
Sio namkimbia, sina taarifa ya show yoyote na sifanyi show na siwezi kushindanishwa na mtu ambaye najua namshinda kila kitu.
Unamshinda nini?
Anakuogopa.
Kila kitu.
Nimeona Leonardo anasifika sana kwa hesabu. Unaonaje hicho?
Blaza, ubora upimwi kwa hesabu hizo. Tena hesabu zake si za mara, za upimwi kwa hesabu, sio unaelewa? Namshinda followers Instagram. Namshinda followers TikTok. Instagram ina 900,000. TikTok na milioni.
Na una gari.
YouTube na subscriber 200,000 point something. Sio unaelewa?
Yeye hana.
Sio na watu hata talaki anaitoa wapi? Hata 50,000 I think hajafikisha. Sio unaelewa?
Ongea Ndaro, ongea, unamwangalia usoni.
Huo ndio ubora nauzungumzia mimi. Sasa nyinyi nawashangaa mnapokuja mnanifananisha na mtu ambaye namjua namshinda kila kitu.
Lakini watu wanashindanisha mitandaoni.
Itoshe kusema mimi hiyo show mimi siitambui.
Kwa nini?
Sitambui mimi na management yangu na nielewe na management yangu na viongozi wangu ili mimi niweze kufanya hicho kitu wakaongea na management yangu sawa.
Sio unaogopa nini?
Menye hiyo ndio yenyewe hiyo hiyo.
Unasikia? Waongee na management yangu sawa.
Hiyo menye ndio lipatia pale.
Tulia basi kiongozi, tulia basi.
Kiingereza najua kinakupiga chenga.
Waongee na management yangu sawa. Nikilizia kufanya hiyo show kama sikiliza basi.
Ridhia, ridhia. Da, hadi Kiswahili ya juu. Kumbe sio Kiingereza tu.
Unanisikia?
Nikiridhia kufanya hiyo show, kama wakiweka hela ambayo mimi nitaridhia kufanya show kulingana na bajeti zangu nitafanya.
Ndio.
Tofauti na hapo basi.
Nimeona Jomas amesema hii ni milioni 10. Wewe ngapi?
Bana mimi sifanyi show kwanza.
Njoo njoo kidogo bana. Njoo ah kwake.
Sifanyi show. Mimi sina taifa na hiyo show.
Okay, njoo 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 kidogo.
Sikiza Ndaro, yani Ndaro, sikia Ndaro.
Mimi sikia.
Yaani huyu unadhihirisha kwamba huyu jamaa unamuogopa.
Sio namuogopa, namuogopa kwa lipi?
Unamuogopa kwa nini hutaki kufanya?
Simuogopi na sifanyi show.
Anataja followers, anataja followers.
Followers wa nini unataja? Panda stage onyesha uwezo wako Ndaro.
Simuogopi. Simuogopi show sifanyi, sifanyi. Eh. Asa unalazimisha kufanya show.
Anakuogopa.
Mjeshi haogopi mdogo wangu.
Siwezi kufanya kitu watu wanachokitaka. Mimi sifanyi, sitaki.
Na Leonardo, nimeona unampiga sana Ndaro.
Naam.
Inawezekana kitu ambacho kina mind sana.
Poa
Njoo kidogo, njoo
Yaani
Yaani mimi
kidogo.
Sasa Ndaro,
Umeona jana ile clip ile?
kiuhalisia kabisa katika mambo yote aliyowahi kufanya Ndaro, kuniogopa mimi kama leo hivi ndio swala la msingi kuliko yote. Na mheshimu kwa hilo.
Sasa naogopa nini? Naogopa nini? Nimeogopa nini? Ah.
sasa Ndaro njoo basi kwanza Ndaro sikiza.
Wewe uniweze hata kiuchawi.
Ndaro sikiza sikiza. Yaani wewe ukiondoka tu umemwogopa.
Ah, namuogopa.
Njoo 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 bwana. Subiri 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 Ndaro njoo njoo.
Sitaki, sitaki. Ah, sitaki.
Sikiza sikiza.
Nimeogopa nini?
Njoo njoo unamuogopa.
Nimeogopa nini? Ah, namuogopa nini?
Njoo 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 sikiza sasa. Njoo malizana naye kwanza. Njoo malizana naye.
Nini Sitaki.
Njoo malizana naye. Sikiza sikiza sasa sikiza njoo.
Sitaki.
Njoo malizana naye. Njoo malizana naye.
Sitaki.
Leonardo, njoo bana.
Nini sitaki sasa?
Njoo kwanza. Njoo njoo.
Sitaki.
Hakuwezi hata nakuwezi.
Ndaro, mbona wewe unaona kama umepanic sana? Kwani kuna ubaya
Hakuwezi.
Sio kupanic.
gani?
Sasa
Njoo basi. Wewe mbona
Hakuwezi.
naona kama ni viutoto, yani kama ni viutoto vinavyoendelea hapa.
umepanic? Wewe kwa nini umemind? Kwa nini umemind? Wewe kwa nini umemind?
Mtoto kwa sababu hii issue imeanza kitambo.
Yaani
Mimi niko nakuangaliaga.
ah, imeanzia wapi?
Ah, kitambo sana. Hii nani?
Eh.
Ah, huyu haniwezi.
Ilikuwaje? Labda tupe historia ilikuwaje?
Eh?
Ilikuwaje?
Ah, mengine tukiongea hapa tutakorofishana zaidi.
Kuna mimi ninachojua wewe uliwahi kushinda milioni 10.
Kitu ambacho kwenye ofisi za
Cheka tu. Ndaro njoo kwa au kae kwa hapa juu. Kidogo, kwani nyinyi si washikaji bwana? Nyinyi wote si cheka tu.
Niliwahi eh.
Wewe umewahi?
Yaani kama ulivyosema niliwahi
Yule mshikaji wako sio mshikaji wako.
Ndio, ngoja.
kabla yake, niliwahi.
Roja, Roja.
Umetumia neno zuri sana.
Huyu aliwahi
Eh.
Ndaro anasema mjui Leonardo.
kushinda milioni 10. Huyu aliwahi kushinda gari na wote walikuwa kwenye.
Anasema hakujui.
Anijui. Sasa namuogopa mtu amjui.
Mimi nikwambia sijui, niweza sijui, yani sijui chochote. Bana.
Uliwahi kushinda gari lakini Ndaro mbele yake.
Sijui.
Wewe uliwahi kushinda milioni 10 mbele yake.
Ah, swala dogo sana hilo. Alafu sikuchukua hata nguvu sana ile siku mbele.
Alafu Ndaro mwenzako mbona amerelax alafu wewe kama umejaa sumu hivi.
Sijui chochote.
Yaani yote tu kwenye ngumi aniwezi.
Usinishike basi. Wewe usiongee bila kumshika mtu.
Mimi nakushika na kushikashika vyote, yaani nikimwona kushika, nikimwona kushikashika.
Mami sijamgusa.
Alafu nifanye chochote.
Anamuogopa.
Leonardo mbabe sana wallahi.
Dogo la kuogopa.
Anakimbilia hata ofisi yenyewe haijui anaingia huko.
Leonardo mbona mbabe sana?
Ah, hamna kitu pale.
Hamna kitu.
Mbona mbabe sana bro?
Yaani nyie njooni kama eh?
Ngoja ngoja. Ngoja tuzungumze.
Kwamba?
Yaani nyie sikia, njooni pale tarehe 8 pale Mlimani City, muone anavyomnyoosha kijana. Huyu atashawishi.
Amesema ashiriki lakini.
Atakuja huyu, anakuja anamnyoosha vizuri pale kwa mbili mbili kwa mbili mbili imeisha.
Eh? Eh.
Mchana kweupe amerudi.
Ndaro.
Ajui anaenda wapi, kaingia kule katoka anaenda huku. Choo sijui kipo wapi ajui. Eh?
Sema ngoja ngoja.
Haja zote zimepata.
Ndaro mbona hasira?
Unanisikia vizuri?
Nakusikia bro. Nakusikia.
Sikilizeni vizuri ninachokisema, sawa? Mimi binafsi sitaki kuona maneno yanaendelea yoyote, sio unanielewa? Na mimi nimekaa kimya kwa sababu na akili timamu, najua ninachokimaanisha, sawa? Mimi naomba nikitakachokifanya msinizungumzie kwa lolote, sawa? Kama ni kuongea niacheni niongee mimi mwenyewe, nimeongea.
Ah, basi haya ongea.
Nimeongea mimi haniwezi na sitaki kushindana naye na hiyo show sitaki.
Haya ongea.
Mbona mnifuatilia, shida nini?
Ah, yani watu sisi tunachotaka kujua.
Show utafanya na nitakunyoosha.
Ngoja.
Eh.
Leonardo, tunataka kujua kwa
Wewe unaongea nini? Achana na mimi wewe.
Ha! Kalishika hivi eti. Mama Saki. Umemwona?
Ah, sasa wewe sikiza sikiza sikiza. Sikiza sikiza sikiza. Subiri subiri. Utamuua utamuua utamuua. Utamuua. Utamuua utamuua, mwache mwache mwache.
Wewe hata kiuchawi haniwezi.
Basi mwache, utamuua.
Hata kiuchawi. Mimi kwetu ukeleo ujue. Kwetu ukeleo ujue.
Leonardo utamuua, mwache, mwache.
Afu akiona hii nani hizi nani hizi soft dish hizi.
Tunakuomba.
Waona kama mi aniwezi comedy, uchawi, Kiingereza, hesabati, labda ngono tu.
Namuombea msamaha, mwache.
Ngono kwa nini?
Eh, basi.
Kwa nini ngono?
Mimi mtakatifu unajua.
Okay, sawa. Turudi kwenye hii show ambayo inafanyika. Kwa mfano Ndaro asipokuja utafanyaje?
Asipokuja namfuata alipo, naondoka na audience, tunaenda kwake, tunapiga show pale namnyoosha. Basi.
Ah, yani asiposhiriki kwenye hili shindano.
Tunamfuata alipo. Na audience wote tunaongozana, tunaenda alipo, atachekesha, nitamchekesha, hadi yeye nitamchekesha yani kifupi.
Watu walikuwa wanaona kama wewe na Ndaro mna urafiki kwa sababu wote ni zao la Cheka Tu, ni washikaji.
Eh. Sasa hivi tuna shekilango, urafiki imeondoka.
Urafiki umeondoka. Hii issue iko serious sana.
Yaani mimi naomba nisiongee sana tena.
Okay.
Tarehe 8 watu waje Mlimani City.